Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Sabikha TV popote pale ulipo, bila shaka hujambo na karibu sana Sabikha TV mfika katika mkoa wa Tanga na kuweza kufika katika moja ya Sheikh Sharifu. Ni sheikh mkubwa kabisa hapa katika mkoa wa Tanga, lakini pia kubwa hasa tumefanya nafasi kuzungumza naye kuhusiana na kila ambacho kinaendelea. Sabikha TV iko live moja kwa moja na tupo katika maeneo ya Usagara hapa Tanga. Moja ya kitu kikubwa ambacho kinafurahisha ni kuona waumini wa dini ya Kiislamu ambao wamejitokeza kwa siku hii ya leo, lakini pia tunapata historia kwa ufupi kuhusiana na madrasa hii imeanza lini na mahafali haya ni yangapi, lakini pia kubaharisha umma kwamba baadaye kutakuwa na kitu gani ambacho kinaendelea. Mbele yangu ninaye huyo ni Sheikh Sharifu Sururu ambaye yeye ndio sheikh mkuu wa madrasa hii, lakini pia kwa taasisi hii ambaye atueleza kwa kina zaidi kuhusiana na jambo hili liko vipi. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, Sheikh, kwa ufupi na kwa urefu kidogo tuelezee kuhusiana na jambo hili, maulidi hii ama ratiba yake kwa vipi kwa ufupi zaidi?
Shughuli hii ambayo iko kila mwaka katika mwezi huu wa Shaaban imeanza leo kwa dua asubuhi na itaendelea jioni kwa hafla ya kina mama maulidi. Usiku baada ya Isha tutakuwa na maonyesho ya watoto wa kike na wanafunzi wa dei. Kesho vile vile saa 3 asubuhi tutakuwa na maonyesho ya watoto wadogo chekechea wale, saa 3 asubuhi mpaka saa 7. Alasiri tutakuwa na samai maalum, na usiku wake baada ya Isha tutakuwa na maonyesho ya wanafunzi wa boarding. Siku ya Jumatatu ambayo ndio kilele, saa 10 baada ya asri itakuwa ni zafa itakayoanzia Masjid Hudhaifa kuja hapa Masjid Madrasatul Itswam. Usiku wake ni maulidi makubwa ya kumwadhimisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo itaanza baada ya Isha mpaka saa 6 kamili.
Naam, pengine tutegemee kupata viongozi kutoka sehemu mbalimbali, pengine kama kuna viongozi kutoka sehemu za nje wao watapatikana.
Viongozi tulioalika zaidi ni wa taasisi hapa hapa Tanga, isipokuwa tuna walimu wetu ambao wako mikoani pia tunategemea nao kufika Iringa, Arusha, Dar es Salaam, kote kuna walimu wetu huko watakuwepo pia katika hadhara hii.
Pengine mahafali haya sasa katika madrasa hii ya Itswam ni mara ngapi kufanyika katika viwanja hivi vya Usagara Tanga?
Hii ni hafla ya 32 tangu kuanzishwa madarasa hii mwaka 91. Kwa hiyo sasa hii ni mahafali ya 32 tunafanya hapa, kila mwaka tunafanya.
Mtazamaji wa Sabikha TV, tunaye Sheikh Sharifu Sururu ambaye ndo mwalimu mkuu wa madrasa hii Itswam, lakini pia ndo mwalimu mkuu katika taasisi hii, na ajaribu kuelezea kwa ufupi zaidi kuhusiana na kile ambacho kitaendelea hapo baadaye. Na kikubwa ambacho mimi nafurahi na kukiona zaidi ni kwamba vile alivyoandaa watoto tumefika, hii ilikuwa ni dua asubuhi ufunguzi, lakini pia hapo baadaye kutakuwa kama nilivyokuelezea kwa namna moja au nyingine, kutakuwa na shughuli kubwa sana ambayo itafanyika siku ya Jumatatu kuanzia majira baada ya swala ya Isha tu kutakuwa na shughuli kubwa kwa kumsalimu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini basi kwa ufupi tupate pengine madrasa hii ilianza mwaka gani mpaka sasa hivi ina miaka mingapi? Kuachana na mahafali, ilianza mwaka gani mpaka sasa hivi ina miaka mingapi?
Kama nilivyotanguliza kusema kwamba katika kata hii ya Usagara nimeletwa na shekhe wangu almarhum Sheikh Muhammad bin Ayub, ndiye amenileta hapa kama mwalimu mwaka 91, na nilianzia hapa pa Usagara, lakini katika msikiti wa Usagara. Baada ya kutokana na hitilafu zilizotokea, wakati nikifundisha hapo ilikuwa ni tawi la Shamsia. Kwenye mwaka 2000 kulitokea hitilafu, ikabidi nianzishe madrasa yangu rasmi ambayo ndio hii hapa. Kwa hiyo tangu wakati huo mpaka sasa niko hapa. Kwa hiyo tuna miaka 32 tangu kuanza madrasa hii, na tumetoa walimu mbalimbali, sasa wako mikoani huko. Naam.
Pengine hadi sasa hivi una wanafunzi wangapi au walimu wangapi ambao wametoka katika mikoa mbalimbali kulinganisha tangu mianzo mpaka sasa hivi ni kitambo kidogo. Je, walimu wangapi sasa ambao umetoa na wao wametoa wanafunzi wangapi kuelekea? Maana yake tunasema elimu ni ile nzuri ya kufundisha na ukafundisha pia. Je, walimu ambao umetoa kupita madarasa hii ni wangapi na tunategemea wote watahudhuria katika hadhara hii?
Kawaida ni mategemeo yetu kwamba walimu wote Kutoka hapa ambao wako mikoani wa kila mwaka wanahudhuria, na ni idadi kubwa tuliotoa walimu hapa. Kuna wengine bado wako hapa, kuna wengine wako nje ya Tanga, kuna wengine wako nje ya Tanga, kuna wengine wako hapa hapa mkoani katika sehemu mbalimbali za mkoa wa Tanga, na idadi yao ni kubwa, siwezi nikuitaja.
Mimi nakushukuru sana.
Inshallah, inshallah. Shukran.
Na mtazamaji wa Sabikha TV, huyo alikuwa ni Sheikh Sharifu Sururu ambaye ameelezea kwa ufupi zaidi kuhusiana na shughuli itakavyokuwa, lakini pia kubwa hasa ninachofurahi ni kuona kwamba ana wanafunzi wengi ambao walimu wengi ambao wametoa, lakini nao pia wanategemea kurudi kwa baba mlezi katika sauli la kiimani, watakuja kufanya shughuli hii hapa. Lakini nafurahi kuona baadhi ya watu kaswida jinsi inavyopigwa, kaswida nzuri kabisa, watu wakicheza na kuimba. Mambo yote haya mtazamaji wa Sabikha TV utayapata kupitia Sabikha TV Online. Endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Hadi hapa sina la ziada, nikutakia siku njema na kwaheri.